Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na najisikia furaha pia kwa kunijalia kupata nafasi ya kuwa kwenye sehemu ya kikosi cha Azam, na nashukuru wote waliokuwa nyuma yangu, walionisapoti, waliofanya mpaka kufanya vizuri. Kwa hiyo najisikia furaha kuwa sehemu ya kikosi cha Azam. Na matarajio yangu ni kuisaidia Azam FC na kujisaidia mimi mwenyewe kwamba kwa sababu na malengo ya kufika mbeleni.
Kakako alichezea Azam FC. Ulishawahi kuongea na kakako kabla kuhusu hii timu unavyoijua yeye ndani, na wewe ukienda kuna maeneo ambayo inabidi uyafanyie kazi labda kuweza kupata mafanikio zaidi na kumalizia ile kazi ambayo aliianza?
Yeah, nimezungumza naye, nimezungumza na kaka yangu ambaye ni Daniel Lyanga, na kwa sababu alikuwa ni sehemu ya kikosi cha Azam hapo msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo nimeongea naye, amenielewesha, amenieleza ilivyokuwa. Kwa hiyo naamini pale alipopaacha mimi nitaenda kupaendeleza na nitafanya vizuri mimi kama mimi na kusaidia club.
Alifanya jitihada zozote za kukushawishi wewe kuja Azam FC?
Yeah, alifanya kwa sababu tupo karibu na yeye ni ndugu yangu na alinishauri hata Azam ni timu nzuri, kwa hiyo akaona ni sehemu ambayo inaweza ikawa sahihi pia kwangu. Malengo yangu ni kuisaidia timu kama timu kufika katika malengo yake ambayo imejiwekea na kujisaidia mimi mwenyewe, mimi kama mimi kufikia malengo yangu.
Ulikuwa na msimu bora sana uliopita. Ni nini ambacho kinaweza kukufanya au unahitaji nini ambacho kitakufanya upate mafanikio bora zaidi ya uliopata msimu uliopita?
Ni kujituma tu na kutambua kwamba sehemu uliotoka na sehemu ulioenda zimepishana kidogo. Kwa hiyo lazima utambue nini unaenda kufanya na nini lengo lako. Naahidi mashabiki wa Azam FC tutakuwa pamoja, tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba timu inafika mahali ambapo inataka kufika.